Sawa, ila unajua nini? Mimi nakupenda.
Wewe kaka usinichulie. Toka hapa.
Yaani mimi nakupenda.
Ondoka.
Sasa niondoke niende wapi wakati nimekuja kwako nimekuona?
Nenda ulipokuwa unaelekea. Nenda.
Sasa niende wapi huko basi sasa?
Wewe kaka usinichulie, ondoka.
Sasa niondoke wakati mimi kweli nimekupigia hadi magoti.
Wewe. Wewe.
Hamna.
Usinitafute la roho, nakwambia ondoka.
Kweli?
Eh, ondoka usinitafute.
Sasa
Ondoka na hiyo miwani yako. Wewe. Usinizoee, unanisikia?
Nalia mimi, maisha ni fimbo, maisha ni fimbo, yananiadhibu mimi.
ila watu wengine kwa kweli. Sawa tu, utanikubalia tu. Ninavyokupenda hivi. Ah, sawa basi sasa. Ipo siku tu. Maisha mengine bana. Yaani mtu nampenda kweli, yani hapo tena anakuletea mambo kama haya. Mtu namuelezea kweli hisia zako, yani vipi, yani nakupenda yani, eh? Yaani nimetokea tu kupenda moyo wangu yani hivyo yani unapiga kwa kawaida unapiga mapigo 71 ile umeenda hadi 95 lakini hamna. Ah, ni watu kwa kweli wengine bana. Ah, sawa, ila na kenyewe kazuri, sijui nilikuwa naenda huku. Kwa naelekea huku kweli. Bana sawa.
Yananiadhibu mimi, nalia mimi, maisha ni fimbo, maisha ni fimbo, yananiadhibu. Tunateseka, tunahangaika.
Sasa unafanyaje? Dada. He. Wewe kipepeo. Nimekwambia nini kutembea nao machokola?
Abeda. Lakini dada, mimi nilikuwa nimeenda tu kuwasaidia kumtafuta baba yao.
Umekuwa shirika msaada eh?
Hamna.
Wewe. Na nyinyi pumbavu nyinyi. Nani kawatuma kumchukua mdogo wangu mkamtafuta mama yenu? Sinaongea na nyinyi.
Lakini dada, hiyo sio roho nzuri.
Kimya. Naongea na watu chokola mjinzi. Kimya. Sinauliza nyinyi.
Ametufuata yeye.
Amewafuata nyinyi? Kumbe wewe ndio umewafuata.
Lakini si huyu ndo haki yetu.
Kimya. Naongea na mdogo wangu, siongee na wewe. Wewe. Napoongea na mdogo wangu kaeni kimya, mnanisikia eh? Wewe.
Yaani watu wengine wana roho sijui ya chui, sijui ya simba.
Nani kakwambia wapitie hawa kwani? Wewe nitakupiga makofi wewe.
Dada.
Achia kuna nyumbani. Alafu nyie vikaragosi nyie sikieni. Mkome kumchukua mdogo wangu kwenda kumtafuta mama yenu chokola huko.
Na hatukomi, najua tutafuta yeye.
Mnanisikia? Wewe. Alafu wewe mmenisimamia pumbavu nyinyi. Nyinyi ngojeni wakamate wajinga nyinyi.
Wewe dada.
Shida nini wewe da?
Wewe dada, mimi nimebakwa.
Umebakwa na nani?
Rastamani.
Rastamani?
Ndio.
Hebu sasa kwanza ukakae kidogo. Twende ukakae upumzike. Yaani. Hebu njoo ukae mdogo wangu hapo utulie. Halafu kisa mimi kidogo nipate nanili.
Kubaka kabisa. Mdogo wangu mmoja
Vipi naye, mbona unatupigia makelele ndio tumelala? Umefanyaje?
Nimefanyaje?
Eh. Mbona kuna unalialia vipi?
Hebu niache huko.
Nakuacha. Endelea kulia mshenzi wewe.
Nipate na maji ya kunywa.
Watoto wao wameshaanza kuzingua, wanachezea elimu hao. Yaani maswali kama haya yanawashinda. Hii silaha kipewa kabisa hivi. Sasa nimekumbuka kuna watu wangu hapa.
Hodi.
Karibu.
Habari
Salama, habari yako?
nzuri tu.
Mbona una hema hivi?
Yaani mimi, yani kilichonipata wewe hujui tu. Yaani mdogo wangu amebakwa.
Nimekupata nini? Amebakwa?
Eh.
Ngoja nibadilishe nguo kwanza hapa tumpate.
Yaani wewe mpaka usubiri ubadilishe nguo, si twende tu. Yaani mimi
Dada aliyembaka ni nani?
Rastaman.
Twende twende twende.
Twende. Kwanza mimi yani nikimkamata atanijua kwamba mimi ni nani.
Wahi, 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 wahi. Ida
Unamwona sasa? Unamwona sasa mdogo wangu alivyofanywa?
Vipi?
Unamwona sasa?
Kumbe natamani ya tabia mbovu kama hii.
Na anajifanya konta wa hivyo.
Hebu twende twende nikamuonyeshe, twende nikamuonyeshe.
Unashindwa kutongoza, yani anabaka ovyo ovyo.
Sasa unacheka nini? Muone kwanza swali lake.
Sikiza wito wenu.
Asante, tumekuita mkuu.
Naomba mnisikilize kwa makini sana.
Sawa, tumekusikiliza.
Kwa sasa utajiri wenu unaenda kuharibika kabisa.
Kivipi mkuu?
Tulia nikuelekeze. Mama, sasa hivi hapa nyumbani kuna vitu ambavyo vinaingiliana sana. Inabidi kutoa kafara ya binadamu ambayo inahitajika damu, mizimu ipate damu.
Asante mkuu, nimekuelewa.
Sasa mkuu, ni mtu gani ambaye anataka kutolewa kafara?
Huyo mtu ambaye alikuwa anatakiwa kutolewa kafara ilikuwa anatakiwa ni wewe, lakini kwa sababu wewe ni mhusika wa hiki kitengo hapa makao makuu, inabidi umtoe kipepeo. Sasa basi, nataka kuambia kafara inabidi itoleweje. Kipepeo hatakiwi kuuliwa kwa dawa wala hatakiwi kuuliwa kwa mazingira. Kipepeo inabidi umuue kwa kutumia mikono yako mama. Inabidi ukuchukue kisu chako ambayo unatumiaga kupikia au kukatakata kitu ambavyo unatumiaga, uende ukamchome kwenye moyo. Baada ya hapo, mlete hapa kilingeni, mweke mezani ili kusudi kafara yake iendelee kutoweka. Kipindi kafara inaendelea kutolewa, kipepeo hatakiwi mtu yeyote kutaja jina la kipepeo kipindi kafara inaendelea kufanyika. Mkifanya hivyo tu,
Tunateseka, tunahangaika,